Karibu sana, hapa ni Uchumi Zone. Mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima TIRA imepanga kuja na mikakati ambayo itaweza kuchochea sasa sekta ya bima kuweza kuongeza mchango wake katika pato la taifa kutoka kiwango cha sasa cha asilimia 0.53. Taarifa ya Austin Baird inasomwa kwako na Asia Matona.
TIRA inalenga kuhakikisha asilimia 45 ya Tanzania wanauelewa wa bima na kuhakikisha uhitaji na ununuaji unafikia asilimia 30, jambo ambalo litafanya asilimia 30 ya Tanzania kuwa na bima angalau moja. Mkurugenzi mkuu wa TIRA Dr. Musa Juma amesema hayo wakati wa uzinduzi wa NMB Bancassurance, bidhaa ambayo itawawezesha wateja wa benki hiyo kujikatia bima za aina mbalimbali kupitia matawi ya benki hiyo.
Sekta ya bima iwe na mchango katika pato la taifa ifikie angalau 3% kwa mwaka 2021 na 5% kwa mwaka 2024.
Dr. Juma pia amesema zipo changamoto nyingi ambazo zinachangia kurudisha nyuma mchango wa sekta ya bima nchini. Hivyo changamoto hizo zikishughulikiwa, mchango wa sekta hiyo utaongezeka.
Ninawahimiza NMB na wadau wote wa bima ni kuweka juhudi zaidi katika programu za elimu kwa umma na kuwa na bidhaa zinazokidhi mahitaji ya wananchi walio wengi, hasa wakulima, wafugaji, wavuvi, mamalishe, babalishe.
Ofisa mkuu wa wateja binafsi na biashara ndogo na zakati Philbert Mponzi amesema huduma hiyo ya Bancassurance itasaidia kueneza soko la bima nchini na hatimaye kuiwezesha sekta hiyo kutoa mchango katika uchumi wa taifa.
Tunaamini kwa sisi kuanza hii huduma tutachangia then kuboost contribution ya hii sekta ya bima katika pato la taifa.
Kwa mwaka 2018-2019 TIRA ilikusanya shilingi bilioni 691.9 ikiwa na ongezeko la shilingi bilioni 54.9 ikiwa ni ongezeko la asilimia 9 ikilinganishwa na makusanyo ya mwaka 2017-2018 ambapo ilikusanya shilingi bilioni 637.
Sina la ziada, namwachia kijiti Jacob Mbuya akimbie na wewe viwanjani, alafu kisha atakamilisha habari siku ya leo. Na usiku mwema, asante.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.